Dada Asma bwana, hivi karibuni alimeke headline huko mitandaoni kutokana na tukio ambalo lilikuwa limehappen nyumbani kwake, ambapo kama unavyojua bwana, kulikuwa kuna hii habari kwamba Asma bwana nyumba yake imeungua. Sasa hivi karibuni bwana, kuna wadau wamefuatilia, East Africa Television bwana wamefuatilia hilo tukio mpaka mtaa ambao nyumba ya Asma ilipo na kwenda kuangalia kwamba hali iko vipi kuhusiana na hiyo taarifa ya moto kuwaka nyumbani kwa Asma. Sasa yaliyokuja kugundulika baada ya watu waandishi wa habari kufuatilia hilo swala ni kwamba bwana majirani wamekuja kufunguka. Kumbe bwana majirani ndo wahanga ambao nyumba yao imeungua, na kwa mujibu wa majirani bwana wameelezea kwamba nyumba iliyoungua ni ya kwao na sio ya Asma. Kwa hiyo nyumba iliyoungua ni ya majirani wa Asma, yani nyumba iliyoungua ni ya majirani wa Asma na sio ya kwake Asma anayoishi. Lakini pia majirani hao bwana wajeishia hapo wamemshutumu Asma kwamba alikuwa tu anatafuta kiki kutokana na majanga ambayo wao wameyapata. Kwa hiyo peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana majirani wanasema kwamba nyumba iliyowaka moto haikuwa ya Asma, Asma alipotosha umma. Unaambiwa kwamba bwana kumekucha huko, majirani wanamsema kwamba Asma alitaka tu huruma ya watu mitandaoni, hakuwa ameunguliwa na nyumba yeye, bali ni majirani zake. Lakini pia vile vile hapa peji nyingine wamekuja wameandika kwamba majirani wanaoishi karibu na comedian maarufu Tanzania Asma Majid wamemjia juu wakidai kwamba ameshare taarifa za zisizo sahihi katika nyumba anayoishi kuungua moto. Wadau bwana wanadai kwamba majirani wameamua kuja kuweka vitu bayana kwamba nyumba iliyowaka ni ya kwao na siyo ya Asma. Wao ni majirani tu na Asma. Asma alivyosema kwamba nyumba yake imeungua, alikuwa tu anatafuta huruma alikuwa anatafuta huruma kwa watu katika jamii. Unaona bwana, kwa nyumba iliyoungua sio ya kwake. Kama lilikupita hilo tukio, nataka nikuelezea hapa uelewe kile kilichotokea na taarifa ambazo Asma alizitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kutangaza kwamba nyumba yake imeungua. Nao watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, lakini hivi karibuni bwana, tukio ambalo limemkuta limemake headline sana huko mtandaoni kutokana na kwamba bidada huyu bwana nyumbani kwake kumewaka moto. Mapema kabisa siku ya leo, habari ambazo zimesambaa mtandaoni ni kwamba nyumbani kwa Asma kumewaka moto. Na hapa bwana kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho kimemkuta Asma, na kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vinasikitisha sana. Kama unavyojua kwamba Asma bwana ni moja kati ya wadada ambao ni wapambanaji. Kuna crew yake yuko uaga, mara nyingi tunamuonaga yuko na Mama Chanja pamoja na ma content creator wengine. Uaga wanapambana kweli kweli, wana biashara zao ambazo wanazifanya, lakini ndio hivyo tena, kwa bahati mbaya ni kwamba nyumbani kwake kumewaka moto. So page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba nyumba ya Asma ya waka moto, ametoa shukurani kwa wanaume. Unaambiwa kwamba nyumba ya Asma imewaka moto, anatoa shukurani kwa wanaume. Wakaelezea hapa kiundani na kiurefu zaidi, wakiwa wameandika kwamba bwana mchekeshaji wa Tanzania Asma Majid anawashukuru wanaume wote waliojitokeza kumsaidia kufuatia ajali ya moto iliyotokea nyumbani kwake. Wakaendelea hapa kuelezea kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Asma ametoa shukurani zake akieleza kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wanaume waliojitokeza haraka kuokoa hali hiyo. Lakini pia Asma amesisitiza kwa msaada wao ulikuwa na umuhimu sana wakati wa tukio hilo, katika ujumbe wake ambao ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya tukio hilo kutokea nyumbani kwake. Ameandika hivi Asma kwamba asante Mungu Baba, sijui ningekuwa wapi uwi. Kingine wanaume watabaki kuwa wanaume tu, mmeniokoa sana, yani mmeokoa jahazi.
Ujumbe huo umeibua hisia kwa mashabiki wake wengi wakimpongeza kwa kuwa salama na kupongeza pia wote waliojitokeza kutoa msaada wakati wa tukio hilo. Bwana, kupitia page mbalimbali, kupitia page yake yeye mwenyewe pia tumepita katika page yake mwenyewe kwa ajili ya kutazama kuhusiana na tukio hilo jinsi lilivyokuwa kiundani zaidi na taarifa ambazo amezitoa mwanadada huyo Asma Majid. Ameposti video ikiwa inaonyesha gari la zimamoto likiwa linaingia nyumbani kwake sehemu ambayo anaishi, lakini pia vile vile majirani, ndugu na watu wake wa karibu wakiwa wamejikusanya eneo hilo kwa ajili ya kutoa msaada wa awali. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile Asma ameonyesha kidogo kwa ndani jinsi hali ilivyokuwa, lakini kwa bahati nzuri vitu vingi vilikuwa tayari vimeshatolewa. Kilichoungua labda ni kitanda kidogo, lakini TV, makochi na baadhi ya vitu vingine vya muhimu nadhani vilikuwa vimeshaokolewa na watu ambao walikuwa wamejitokeza mapema kabisa katika tukio hilo. Wadau mbalimbali wamekuja pia hapa kuweka maoni yao katika comment section. Bwana, tumepita katika comment section hapa kwa ajili ya kutazama jinsi ambavyo wadau walivyoguswa na tukio hilo na jinsi ambavyo wamempa pole kwa tukio ambalo limemkuta mwanadada huyo Asma Majid. Mmoja kati ya watu wake wa karibu kabisa ambaye inasemekana kwamba ana mahusiano naye huyu bwana si mwingine bali ni Ali Kamwe. Ali Kamwe bwana hapa amekuja amecomment. Comment ya kwanza kabisa ambayo iko highlighted, yani ya juu kabisa ni hiyo ya Ali Kamwe akiwa ameandika pole sana kwa herufi kubwa. Huyo ni msemaji wa Yanga amekuja kuandika hivyo, pole sana kwa Asma Majid ambaye anasemekana kwamba ni mpenzi wake. Mdau mwingine hapa ni Shafia ameandika do. Queen Masanja ameandika pole sana mami. Gift ameandika da pole kipenzi. Maimartha wa Jesse amesema kwamba bwana pole sana bi mzuri. Eliudi Samuel amesema pole mwe. Mama Mawigi amesema pole sana mwanangu. Esco Donald anasema kwamba aisee pole sana. Rahul anasema pole. Kwa hiyo kwa kifupi hapa ni kwamba watu wengi sana wamekuja kutoa pole zao kwa mwanadada huyu Asma Majid, akiwemo Ndutu, Idi Santos, Mishi, Husna Chokoleti, Suma Mnadhareti wa Mchongo, bila kumsahau pia vile vile Balozi.